Tusikilize kinachoendelea na kusemwa hapo.
Mimi Zena Ahmed Said naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Zena Ahmed Said naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za katibu wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba isipokuwa kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, sitatoa siri za Baraza la Mapinduzi au taarifa au habari yoyote niliyopewa kama katibu wa Baraza la Mapinduzi au kitu chochote nitakachokijua kutokana na kazi zangu za katibu wa Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Zena Ahmed Said naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za katibu mkuu kiongozi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Namuomba Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Zena Ahmed Said amesha hapa ama ameshakula kiapo kile cha uaminifu, na sasa tu anaweka sahihi yale maelezo au naweza kusema kama mkataba wa kazi ambao rais anasema huwa hauna muda maalum. Ukifanya vyema utasalia katika nafasi yako, na kama hukufanya vyema basi utabidi upishe wengine, na ni katika mambo ya msingi sana. Naye pia rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi anaweka sahihi ile sehemu ambayo inamhusu kuonesha kwamba tayari yeye pamoja na mhandisi Zena wameshakubaliana katika utendaji wa kazi. Lakini pia mhandisi Zena si tu peke yake kwamba amekubaliana kazi na rais, lakini amekubaliana kazi ama kikubwa amekubali kazi ya wananchi ndani ya Zanzibar, kwa sababu majukumu yote ambayo anakwenda kufanya ni kwa maendeleo tu pekee ya Zanzibar na sio kitu kingine ambacho kinakusudiwa au kinachohitajika isipokuwa ni hicho. Sasa amechukua nafasi hiyo ambayo imeachwa na Dr. Abdulhamid Yahya Mzee ambaye ameshika wadhifa huo kwa muda mrefu na amefanya makubwa sana.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Ushereheshaji wa shughuli
Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah, Waheshimiwa viongozi mbalimbali mliohudhuria katika hafla hii, baada ya shughuli ya kuapishwa Katibu Mkuu Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, shughuli inayofuata sasa hivi ni kupiga picha.
sasa
Tutamruhusu Mheshimiwa Rais na tutataja magurupu yale ambayo watapiga picha na Mheshimiwa Rais, na baada ya shughuli ya kupiga picha kutakuwa na viburudishaji. Wahudumu wetu watatuelekeza jinsi ya kupata huduma hiyo. Baada ya viburudishaji, tutawapa fursa waandishi wa habari kuzungumza mawili matatu na Katibu Mkuu Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi. Naomba sasa turuhusu utaratibu wa kupiga picha ili ratiba yetu iweze kuendelea. Asanteni.
alikuwa anayatoa tu mshereheshaji hapa Ikulu, utaratibu wa picha, lakini pia vile vile na kupata nafasi ya kuzungumza na mhandisi Zena Ahmed Said kutoka kujua naye sasa ana mikakati ipi ya msingi ambayo anaondoka nayo hivi sasa na kwenda kutekeleza ndani ya Zanzibar ili kusudi tu kuwasaidia wananchi, lakini pia vile vile makatibu wakuu ambao wapo ndani ya nchi hii ambao tayari hivi sasa wapo na watakaokuja vile vile, lakini pia majukumu ya karibu sana na rais ni mambo ya msingi sana. Unajua, katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi anakuwa anafanya kazi karibu sana na rais kutokana na nafasi yake, lakini pia na majukumu ambayo anakabidhiwa na nchi.
Baada ya katibu mkuu, tunaomba waheshimiwa
Mhandisi Zena naweza kusema amebeba jukumu la Zanzibar, amebeba kazi ya Wazanzibari.
Spika na Jaji Mkuu,
Naweza kusema vile vile kuna mambo ya msingi sana, lakini kitu pekee cha kujivunia kutoka kwa Mhandisi Zena ni utaalamu alionao, lakini vile vile ni uwajibikaji alionao, lakini vile vile bila ya kusahau na hata uaminifu ambao anao.
lakini na mawaziri wote wajitayarishe. Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Mufti, Mwanasheria Mkuu na Katibu Mkuu mstaafu, Katibu Mkuu kiongozi.
Haya ni mambo ya msingi sana ambayo kila kiongozi anatakiwa kuwa nayo.
Waheshimiwa wakuu wa mikoa waliohudhuria kama wapo, mmoja ajitayarishe.
Sifa hizi si tu zinakuja kwa maumbile ya mtu, lazima zitengenezwe, na kutengenezwa kwake zinatengenezwa kwa maandalizi vile vile ya kuwaongoza wengine na kuwasimamia wengine.
Makatibu wakuu tukae tayari.
Kwa hivyo kila kiongozi ambaye amechaguliwa na amepewa nafasi, kuna mambo ya msingi hayo anatakiwa kuyazingatia, lakini pia sio kuyazingatia peke yake, na hata kuyatekeleza vile vile ni wajibu wa kiongozi huyo katika utekelezaji wake.
Familia tunaomba na viongozi wa dini wote wakae tayari. Tunapiga picha mmoja baada ya mwingine.
Sisi pia wafanyakazi wengine tunayo majukumu yetu, na sisi tunayo kwetu pia kuzingatia, lakini pia kuyatekeleza vile vile, kutoa huduma kwa jamii. Watumishi wote wa umma ndani ya nchi wana wajibu wa kutoa huduma bora kwa wananchi walipa kodi, ambao kodi zao zinahitajika kuonekana matokeo yake ya moja kwa moja.
Wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama,
Athari ya kodi wanazolipa wananchi lazima zionekane.
makatibu wakuu tunaomba.
Tumekwenda katika hatua nyingine, au unaweza kusema tunakwenda katika hatua nyingine ya msingi ya kimaendeleo, ni uchumi wa buluu, ambapo ni historia ndani ya Zanzibar hivi sasa. Tuna wizara hiyo maalum ambayo inakwenda kushughulika hapo. Hapo tutatazama katika fursa ambazo tutazipata katika upande wa bahari, uvuvi wa bahari kuu, masuala ya mwani, ufugaji wa samaki na vitu vingine, masuala ya mafuta na gesi yanaingia hapa vile vile.
Waliomaliza kupiga picha tunaomba tukae.
Ni mambo ya msingi sana. Kwa hivyo yote hayo inatakiwa kuratibiwa kwa umakini, kwa ushirikiano.
Waliomaliza kupiga picha naomba tukae.